إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. اتقوا الله تعالى حق تقاته، ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد، وتقوى الله خير الزاد ذخرا، وعند الله للأتقى مزيد. أيها المؤمنون، بعدكم شكور Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa, tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la, pepo ya juu kabisa, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama alivyotupa taufiki ya kuhudhuria, atutakabalie ibada yetu kama hii na ibada zingine zote, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, Alhaq subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ukizihesabu neema ya Mwenyezi Mungu hamwezi kufikia hesabu yake. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi kwetu sisi, na Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, Mola ametumia neema moja katika aya kama hii, akasema wa in ta'uddu ni'mata, hakusema wa in ta'uddu ni'ama, hakusema ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumezungumziwa neema moja tu. Ina maana kila neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau utaishika utake kuhesabu fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia neema kama ile, huwezi kufika kiwango. Angalia tu neema ya mkono, bali wacha mkono, angalia neema ya vidole, bali wacha vidole vyote, angalia neema ya kidole kimoja tu cha gumba. Kama si kidole cha gumba, ungefunga vipi vifungo? Kama si kidole cha gumba, ungebeba vipi mizigo? Kama si kidole cha gumba, ungechati vipi katika simu yako? Sasa hii neema moja tu ndogo katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau utaka ukaangalia fadhila zake, huwezi kufika kiwango. Fakaif ni'am zingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba anakirimu nazo wanadamu ni ile aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake asema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Man asbaha minkum, yule atakayeingiliwa na asubuhi kati yenu, ukaamka ukiwa na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, aminan fi sirbihi, ana amani katika mtaa anaoishi, ana amani katika mji anaoishi, ana amani katika maeneo anayoishi. Muafa fi jasadihi, ana afia katika mwili wake. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu aliyopewa neema hizi tatu ni kama amekusanyiwa dunia yote akakabidhiwa yeye. Mambo matatu: aminan fi sirbihi, muafan fi jasadihi, indahu qutu yaumi, chakula cha siku. Mtume hakusema chakula cha wiki nzima, wala hakusema resheni ya mwezi wala ya mwaka, ukawa una chakula cha siku yako moja peke yako. Lakini vile vile muafa fi jasadi, umeamka asubuhi una afia katika mwili wako. Ni wangapi wanaamka asubuhi kuna kusafishwa mafigo yanayowasubiri? Wangapi wanaamka asubuhi kuna kimo mpaka waende wakachomwe kwa sababu wana maradhi ya saratani? Wangapi wanaamka asubuhi wakijua leo wanaenda kukatwa mguu kwa sababu sukari imepanda, maradhi yanawasumbua. Lakini mimi na wewe tukaamka muafa fi jasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umeamka ukiwa una afia katika mwili wako. Lakini ukiangalia katika neema zote tatu hizi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika hadithi kama hii, aloitaja ya kwanza na kuitanguliza, aminan fi sirbihi, ana amani katika maeneo anayoishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitanguliza, bali kabla yake babake Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipoombea watu wa Makka, rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat, ya Rabbi ujalie mji kama huu wa Makka uwe ni mji wenye amani, kisha waruzuku watu wake matunda. Kwa hivyo swala la kula ama swala la vyakula likaja baada ya amani, kwa sababu vyakula vizuri vizuri, ashhal makulat, vyakula vitamu vitamu na vizuri vizuri, huwezi kuvihisi ladha yake ikiwa huna amani katika sehemu unayoishi. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa ni nini? Ij'al hadha albalada amina, ujalie mji kama huu uwe ni wa amani. Kwa hivyo aminan fi sirbihi akaitanguliza Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Neema ya amani ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba kila mmoja katika Waislamu atakikana aidumishe katika maeneo ambayo kwamba yuko ndani yake. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As anatuambia, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Na katika riwaya Imam Ahmad katika musnad yake, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi. Mimi na wewe tunadai kuwa ni Waislamu. Je, tunajua kipimo cha Muislamu aliyekamilika katika mizani ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama? Ili utambulike kama Muislamu uliokamilika katika Uislamu wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mambo mawili, akasema almuslimu, Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake, man salima nasu, ni yule ambaye kwamba watu watasalimika, min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, lakini na vile vile kutokamana na mkono wako. Ikiwa ndugu zako Waislamu hawasalimiki kutokamana na mdomo wako, ukawa unawatukana, unawasengenya, unawatilia fitina, hawasalimiki kutokamana na mdomo wako, lakini vile vile wayadihi, wakawa hawasalimiki kutokamana na mkono wako, unawafanyia madhara, unawapiga, unamwaga damu zao, hujafika bado katika mizani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Kuwa Muislamu uliokamilika katika Uislamu wako. Kwa hivyo haya mambo mawili, hifdhul lisani minadham wal yadi minad-dam, uhifadhi ulimi wako kutokamana na matusi, lakini vile vile uhifadhi mkono wako kutokamana na damu. Hakuna kiungo kidogo lakini hatari kama ulimi. Maulama wanahisabu maasi yanayopatikana kwa kupitia ulimi, wameafikisha mpaka maasi ya 102. Angalia idadi ilivyokuwa kubwa, maasi ya 102. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ndio kiungo kitakachoingiza watu kwa wingi katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu ya Jahannam. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia swala la mkono wa yadihi, na hapa ndipo panapopatikana amani kwa kupitia ulimi na kwa kupitia mkono. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, khutba yake ya kwanza, maneno yake ya kwanza kwa Waislamu aliwaambia nini? Ayuha nnas afshu salam wasilu al-arham wasallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulu aljannata bisalam. Mnataka kuingia katika pepo kwa amani, lazima muone haya mambo. La kwanza kabisa alilotanguliza Rasulullah ni gani? Asema ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, enezeni amani. Mara nyingi mashekhe wakifasiri hadithi kama hii wanakosea katika kufasiri, wanakwambia afshu salam, toleaneni salamu. Sio maana ya afshu salam. Naam, inatakikana kutoleana salamu, na katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni kumtolea salamu, lakini kilichokusudiwa hapa na Rasulullah ifshau salam ni kueneza amani, sio kutoleana salamu. Ina maana gani? Ikiwa wewe ndugu yangu nitakutana na wewe nje nikwambia salamu alaikum, nikutolee salamu, ukishanipita na uma kidole na kusema kwa uovu na kufanyia fitina, ni amani gani nilokutangulizia hiyo? Itakuwa maneno yangu yanakwenda kinyume na vitendo vyangu. Kwa hivyo afshu salam, enezeni amani. Kueneza amani ni kwa kupitia ulimi, umtamkie salamu, lakini na kwa kupitia vitendo na kwa kupitia hali yako, awe ndugu yako yule atapata amani kutoka kwako kwa nyanja zote na kutoka katika pande zote. Kwa hivyo Rasulullah kitu cha kwanza anasema nini? Afshu salam, enezeni amani. Hii ndio risala aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Si kwa sababu ndugu yako ni wa kabila tofauti na lako, ama ni wa maeneo tofauti na yako, ama ni wa chama tofauti na chako, ama ni wa dhehebu tofauti na lako, ikawa utahalalisha ama utajihalalishia kilichokuwa haramu kwake. Leo mtu anaweza kumtukana mwenzake na anajua kutusi ni haramu. Leo mtu anaweza kumsengenya mwenzake na anajua kusengenya ni haramu. Haramu haigeuki kuwa halali kwa sababu unayemfanyia unatofautiana naye. Akhlaqi zako zinabaki kuwa ni akhlaqi zako kwa watu wote, sawa unaungana naye ama unatofautiana naye, sawa unakubaliana naye ama unakhtalifiana naye. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kitu cha kwanza akatuambia afshu salam, toeni, enezeni amani, wasilul arham, na muunge kizazi. Hizi nukta mbili ndio kinyume na manhaji ya Ibilisi. Hapa katika ulimwengu tuna syllabus mbili. Kuna njia ya Ibilisi laanatullahi alayhi, almanhaj alanawi kama wanavyoita maulama, manhaji ya umimi. Ibilisi alikuwa akisema ana khairun minhu, mimi bora kuliko huyu Adam unayeniambia nimsujudie. Hii ndio inaitwa almanhaj alanawi. Kisha kuna almanhaj annabawi, manhaji ya mtumi, manhaji ya utumi, ambayo kwamba ndio manhaji aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu kwa kupitia wajumbe wake mitumi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Almanhaj alanawi, manhaji ya Ibilisi na syllabus ya Ibilisi ni ya alqati'a wa iraqatu dima, ni ya kukatana, ni ya kupigana vita na umwagikaji damu. Hili ndo linalofurahisha. Hakuna jambo Ibilisi analifurahikia kwa walimwengu, kwa wanadamu, kama kuwaona hawasikizani, kama kuwaona hawapendani, kama kuwaona wanapigana vita. Lakini na vile vile Kama kuona damu yao inamwagika. Hili ndo, hakuna kitu kinamfurahisha Ibilisi kama harufu ya damu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kinyume kabisa, akasema afshu salam wasilul arham, enezeni amani, lakini na vile vile muunge kizazi. Kullukum min Adam wa Adama min turab, nyote mtokamana na Adam. Babu yetu na mama yetu ni moja, Sayyidina Adam alayhi salam na Sayyidatuna Hawa. Lakini kwa sababu Ibilisi anapenda kuona watu wanatengana, watu wanapigana, watu wanamwagana damu, fitna hii haikuanza leo, bali ilianza kutoka zama hizo, wakati wa Sayyidina Adam alayhi salam, Kabila alipomuua ndugu yake Habil. Kwa sababu gani? Na Mwenyezi Mungu ametajia katika Surat Al-Maida, watlu alayhim naba abnai Adama bilhaq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Watoto Sayyidina Adam alayhi salam, mmoja anakuja kumuua mwenzake, na ndio mara ya kwanza kupatikana mauaji katika ulimwengu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, kullu nafsin tuqtalu dhulman falibni Adam al-awwal kiflun minha, kila nafsi inauliwa kwa dhulma, mtoto wa Adam wa kwanza yule aliyeua ana fungu katika dhambi. Kwa nini? Asema li'annahu awwalu man sanna al-qatla, kwa sababu yeye ndio wa mwanzo kuanzisha kuua. Siku zote unapoanzisha jambo baya, basi na wewe unaendelea kuchukua dhambi ya lile jambo kila watu wanapolifanya. Kwa hivyo huyu akamuua ndugu yake. Kwa nini amemuua ndugu yake? Kwa sababu kadhaa maulama wametajia. Sababu ya kwanza, na sababu ni za kidunia. Sababu ya kwanza, alikuwa akijifakhiri akisema, mimi mimba yangu iliingia nikiwa babangu na mamangu wako peponi kabla wateremke ardhini, na huyu Habili mimba yake ni hapa ardhini, kwa hivyo hawezi kuwa bora kushinda mimi. Na hili ni kosa kubwa sana. Hakuna madhara katika madhara ya moyo kama haya ya ujub, kujiona. Pale utakapojiona kuwa wewe ni khamsu salawat, uko safu ya mbele katika msikiti, na kuwa wewe ni bora kuliko yule aliyoko nje ama anayechelewa kuja kuswali, na kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ukawa unaweza kusoma Qur'ani, ukajichukua ukajiona wewe ni bora, umepatwa na ujub. Hakuna chochote kinachopanda katika amali zako. Al-Imam Shibli katika maulama wakubwa wema waliotangulia alikuwa akisema, ma dumta tashhadu amalak fahuwa lam yurfa ba'd, maadamu unaiona amali yako. Unajua, ukisema mimi naswali, mimi nafunga, ina maana unaitazama, unaiona ile amali yako. Maadamu unaiona amali yako haijanyanyuliwa bado, bado haijapaishwa, haijatakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana iko chini hapo unaiona. Kwa hivyo kitu cha kwanza akawa na ujbi, lakini vile vile akafanya hasad, kwa sababu fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Waliambiwa watoe sadaka. Qabil alikuwa yeye ni afwan, Habil alikuwa yeye ni mfugaji, akachukua kondoo mkubwa mzuri mnene akamtoa sadaka. Habil ama Qabil alikuwa yeye ni mkulima, akatafuta nafaka ambazo kwamba ni mbovu mbovu zilizoharibika, ndo akazitoa sadaka. Mwenyezi Mungu siku zote afaa kupewa kizuri, hapewi kibaya. Wewe Mwenyezi Mungu atamtakabalia nani kati ya hawa wawili? Atamtakabalia Habil. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Akatakabaliwa huyu aliyotoa kizuri, yule mwingine hakutakabaliwa. Nini kilichofuatia? Qala la aqtulannak, akamwambia nitakuua. Kwa hivyo katli ilianza kutoka kipindi hicho, kwa sababu huyu Qabil aliwacha manhaji ya babake Sayyiduna Adam ambaye kwamba ni nabii, akaenda akashika manhaji ya Ibilisi ya umwagikaji damu. Badala ya afuate mafunzo ya babake Sayyiduna Adam, anakwenda kufuata mafunzo ya Ibilisi. Anamwambia la aktulannak, mimi nitakuua. Ndugu yake anamwambia nini?
Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anatakabali kutoka kwa wale wenye takwa, wenye kumcha Mwenyezi Mungu. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa utanyosha mkono wako kutaka kuniua mimi, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi siwezi kunyosha mkono wangu kukuua. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini anamuogopa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu anajua umwagikaji wa damu sio kitu sahali. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Imamu Bukhari katika sahihi yake, inna awwala ma yuqda baina an-nasi yawm al-qiyama ad-dam, kitu cha kwanza ambacho kwamba kitahukumiwa kati ya watu siku ya Kiyama ni nini? Ad-dam, damu. Ina maana ukifaulu pale umefaulu mbele, na ukifeli pale umefeli mbele. Kitu cha kwanza utahukumiwa. Kwa hivyo hakikisha kuwa katika maisha yako katika huu ulimwengu hutochafua ama hutochafua mkono wako kwa damu ya ndugu yako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatubainishia kitu cha kwanza kitakachohukumiwa katika siku ya Kiyama kati ya wanadamu ni ad-dam. Amwambia, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi siwezi kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Shetani akamchezea kwa kupitia nafsi yake, akamwambia muue, akamuua ndugu yake, akawa ni katika walokhasirika. Siku zote ukiwacha ushehe wa kisawasawa, ukiwacha manhaji ya kisawasawa, ukiwacha njia ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu hukupa mtihani ukafata njia ya makosa. Mwenyezi Mungu asema faba'atha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Kurabu. Wewe una baba ambaye kwamba ni Mtume Sayyidina Adam, leo unashindwa kumrudia. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa kunguru. Faba'atha Allahu ghuraba. Unajua maana ya kunguru kuwa shekhe lako ama kuwa kiongozi wako. Idha kana alghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiyafil kilabi. Shairi asema ikiwa kurabu ama kunguru ndiyo mwenye kuongoza watu, hatawafikisha isipokuwa katika mizoga ya mbwa. Ndipo anapoenda na ndipo anapoelekea huko na ndipo anapokujua. Kwa hivyo akapata mtihani kama huu, akamwaga damu ya ndugu yake, lakini hakukubali kuchafua mkono wake kwa umwagaji damu. Hivyo Ibilisi laanatullahi alayhi anapenda qatia. Ibilisi anapenda iraqatu dima, anapenda kuona watu wanapigana, anapenda kuona damu zinamwagika. Hili ndilo linalomfurahisha zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake asema, inna shaitana ayisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab walakin fi tahrishi bainahum. Shetani amekwisha kukata tamaa kuabudiwa. Anajua Waislamu wanamjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wala hawezi kumwabudu yoyote mwingine. Kwa hivyo nini cha kufanya? Walakin fi tahrishi bainahum, afanye tahrish. Tahrish ni nizaa na siraa. Tahrish ni kupigana. Tahrishi ni kukhtalifiana na kupigana vita. Shetani hili ndilo analolitegemea zaidi kwa wanadamu, na ndo naona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina akawapata Aus na Khazraj wanapigana kwa muda wa miaka 120. Alichokifanya nini? Aliwafanya ndugu Aus na Khazraj. Shetani hakulifurahikia. Mawakili wake Mayahudi, mawakili wa shetani waliokuwa ndani ya Madina, Mayahudi hawakulifurahikia. Wao wanataka kuona watu wanaendelea kuuana na kumwagana damu. Nini alichokifanya? Akatoka mmoja katika Mayahudi akaenda akawaingia Aus, akawapa maneno makali, akawa anawakumbusha vita vilivyokuwa nyuma huko, yaumu Buath, katika siku ambazo kwamba kumekufa watu wengi, damu nyingi imemwagika. Akawa anawakumbusha, anawapandisha hasira. Lakini vile vile anaenda kwa Khazraj, anawapandisha hasira. Unakumbuka mjomba wako fulani aliuliwa na Aus, unakumbuka ndugu yako fulani aliuliwa na Aus, mbona unakaa kimya? Uchukue kisasi. Akawapandisha hasira, mapanga yakatoka.
Aus wakatoa mapanga yao wakasema ya lal Aus, na Khazraj vile vile wakatoa mapanga yao wakasema ya lal Khazraj. Wanataka kupigana Aus na Khazraj. Nyinyi miaka 120 mnapigana. Leo Mwenyezi Mungu amewaletea neema ya mtumi akawafanya ni ndugu, ikawa hakuna tena Aus na Khazraj, nyote ni Ansar, mnataka kurudi kupigana. Habari zinamfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuja anawaambia, ajahiliyatun wa ana baina dhahranikum da'uha fa innaha muntina, ambaye mnataka kurudi katika ujahilia na mimi niko kati yenu. Da'uha, iwacheni hii fitna, fa innaha muntina, ni fitna yenye kutoa harufu mbaya. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akawatanabahisha pale pale, kabla ya kufikia kutumia silaha, kabla ya kumwagana damu. Wakatambua kuwa ni nazghi ya shaitan, inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani anachochea kati yao. Wakajua kuwa ni nazghi ya shaitani na uchochezi wa shaitani. Pale pale wakatupa silaha zao, wakapigana makamama, wakakumbatiana na wakalia, na huku wakiombana msamaha. Mtume akawanusuru kutokana na hili, inna shaitana yanzaghu bainahum. Hili ni swala la muhimu kulitambua. Kwa siku zote mkono wa tatu wa nje wa sheitani ndio unaotupiganisha, ndio unaotutenganisha, ndio unaondoa amani katika miji yetu. Allah tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. أشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. أيها المؤمنون، tukishatambua kuwa syllabus ya shetani ni kukatana na kumwagana damu, na ya mtume ni kinyume ya watu kushikana na kupendana na kuhifadhi mikono yao na ndimi zao, basi turudi katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume alizungumzia hizi zama tunazoishi ndani yake, zama za mwisho, akasema satakunu fitana ka qita'i al-layli al-mudhlim, kutakuja kuwa na fitna nyingi kama kipande cha usiku chenye kiza. Maana ukitembea usiku katika sehemu hakuna umeme, hakuna taa, hakuna mwangaza, unakuwa katika hali gani? Unaweza kuanguka katika shimo, unaweza kuteguka kwa jiwe, unaweza kujikwaa, unaweza kupambana na mnyama mwenye kudhuru. Kiza, huo ni mbele. Mtume akatuambia yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira, mtu ataingiliwa na asubuhi ni mu'min, ikifika jioni ni kafiri, waliyadhu billah. Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie kilima chetu cha mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Asema wayumsi mu'mina, na mwingine anaingiliwa na jioni ni mu'min, wa yusbihu kafira, ikifika asubuhi ni kafiri. Kwa muda mchache anabadilika. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, anaiuza dini yake kwa kitu kichache kidogo katika dunia. Akishapewa tu euro fulani hivi akakunjiwa, basi yuko tayari kumwaga damu, yuko tayari kusababisha fitna, yuko tayari kupiganisha kati ya watu. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kututanabahisha kutokamana na fitna hii kubwa alitoa wasia gani? Sikiza kwa makini, eh? Akasema fakasiru qisiyakum waqatti'u awtarakum wadribu bisuyufikum alhijara. Ikifika zama kama hizo, fakasiru qisiyakum, vunjeni uta zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza lugha ya zama zake, kwa sababu katika silaha zilizokuwa zinazotumika katika zama zake ni kurusha mishale.
Kwa hivyo uta ule ambao kwamba unatumika kurusha mshale, asema vunja, waqati'u autarakum, ile kamba inaunganisha pande mbili za uta kata. Kisha sema wadribu bisuyufikum alhijara, mapanga yenu yapigeni na mawe, yani vunjeni. Nini maana ya maneno? Yani sahau kitu chaitwa silaha, weka kando kabisa, usichafue mkono wako kabisa. Bali imekuja katika riwaya nyingine Mtume asema faman istataa an yattakhidha sayfan min khashab falyafal, anayeweza kutafuta upanga wa mbao atafute upanga wa mbao. Ikiwa lazima utembee na upanga, ikiwa lazima utumie upanga, basi tafuta upanga wa mbao. Nini maana ya upanga wa mbao? Yani usikate mtu, usitoe mtu damu, usichafue mkono wako kutokamana na damu. Angalia wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anajua kutafika zama ambazo kwamba munkar itakuwa ni maarufu na maarufu ni munkar, jambo ovu litakuwa ndio jema na jema ndio ovu, katika alama za kiyama. Bali imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sayati ala nnasi zamanun yukhayyaru fihi ar-rajulu baina al-ajzi wal-fujur, zitakuja zama, zitawajilia watu zama, yukhayyaru fihi ar-rajul, atachagulishwa mtu baina al-ajzi wal-fujur, ima afanye uovu, ima apiganishe, amwage damu, aharibu, alete ufisadi, walfujur, ama ajz, ama aambiwe yeye ni muoga. Tazama ambazo tutaishi ndani yake. Yani ukisema mimi sitaki kuchafua ulimi wangu kwa matusi, sitaki kuchafua mkono wangu kwa damu, unaambiwa nini? Muoga, hawezani, khawafi, utapewa majina yote. Kwa hivyo hili ashalitabiri kitambo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakapopatana na mambo haya mawili, ima ufanye uharibifu na ufisadi, ama uitwe wewe huwezi na ni muoga, uchegue lipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, angalia nasiha na wasia anaotupa Rasulullah, yukhayyaru fihi ar-rajulu baina al-ajzi wal-fujur, asema fa in adrakta dhalik, ukizipata hizo zama, fakhtari al-ajza ala al-fujur, chagua hili la pili, wacha uitwe muoga, wacha uitwe khawafi, wacha uitwe majina utakayoitwa, lakini usichafue ulimi wako kwa matusi, wala usichafue mkono wako kwa nini? Kwa damu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie miji yetu ni miji ya amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atuwezeshe kuhifadhi ndimi zetu kutokamana na matusi, atuwezeshe kuhifadhi mikono yetu kutokamana na damu. Allahumma aminna fi awtanina wala taftinna, wa akrimna wala tuhinna, warfa maqtaka wa ghadabaka anna wala tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدينين، ووسع على عبادك المقلين، وتب على العصاة والمذنبين. اللهم اجعل بلدنا هذا أمنا وأمانا، سلما وسلاما، وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله.